Tunaanza rasmi kitengo cha patanisho ambapo ningependa nisome SMS alafu kisha tuende kwa habari za saa 2:30 kisha tumpigie yule ambaye tunampatanisha. Bwana Mlee huyu ametuma ujumbe akisema hivi. Morning Gidi na Ghost, mimi ni Phostine kutoka Homa Bay. Nataka unipatanishe na mpenzi wangu Rajab ambaye tumepanga kuoana. Shida ni ya kwamba tunasumbuana sana kwa sababu kuna marafiki zake wananisumbua sana kimapenzi.
Do.
Wololo.
Yaani kuna rafiki za huu Rajab wanamchinjia huu Phostine. Wanamtongoza.
Wanamvizia vizia, wanamtongoza huyu Phostine.
Do.
Kwa hivyo wangependa sasa hii mimi nilikuwa nafikiri uko kwa ndoa tayari.
Hii sasa. Ni uhusiano.
Ama tuwapatanishe tu.
No, wacha tuwapatanishe. Kwa sababu ameomba. Na in fact I think it's a very unique patanisho, ndio tuweze kusikia kwa nini haya marafiki wa Rajab wana ofisi.
Wameleta ofisi hapa.
Yes.
Okay, kwa hivyo Phostine tunakupigia simu baada ya habari za saa 2:30. Hakikisha kwamba simu yako iko on, ikiwa radio iko karibu zima ili tuweze kupata vizuri. Ningependa kumpigia huyu mwanadada ambaye anaitwa Phostine kutoka Homa Bay. Angependa kupatanishwa na mpenzi wake Rajab ambaye anasema kwamba amepanga kuoana. Shida ni kwamba eti marafiki wa huyu Rajab wanamvizia vizia huyu Phostine. Sijui kama ni mambo ya urembo sana ama yeye ndiye amejipendekeza kwao ama mambo iko vipi pale. Kwa hivyo naomba Phostine,
No card number has been entered.
Please enter your complete PIN number.
huyu mama pia ana haraka saa zingine. Acha nasema sijaweka hiyo card. Acha tumpigie Phostine ili tusikie mambo yake na tuone vile tunamsaidia asubuhi ya leo. Kwa hivyo naomba Phostine, ikiwa unatupata tafadhali shika simu mara moja na tuanze mazungumzo. Phostine, habari gani?
Hello, niko poa,
Naomba ongee kwa sauti tafadhali ili tukupate vizuri.
niko poa.
Unanipata?
Yeah.
Haujamka?
Nimeamuka?
Ama uko mahali hauwezi ongea?
Hapana, nimeamuka.
Umeamka eh?
Mm.
Sasa tunaona SMS yako umepanga kuoana na Rajab eh?
Yeah.
Lakini shida ni kwamba marafiki wa Rajab wanakukatia kwa lugha ya vijana.
Mm. Sasa iko hivi, nilikuwa nataka mnisaidie.
Unataka tukusaidie eh?
Mimi nilikuja, nilikuwa nafanya kazi
Huko ni wapi?
huku Homa Bay, kazi ya nyumba.
Ulikuwa unafanya kazi ya nyumba Homa Bay.
Sasa tukajuana na yeye mwezi wa 12 hapo 2018. Sasa tukakuja tukaanza maneno hii ya mapenzi,
Maneno ya?
tukaanza hii maneno ya mapenzi ati tunapanga nini anioe.
Oh, yani mkapendana, mkapanga kuoana.
Sasa vile tulikuja nikakuja, hata vile mdozi wangu alinipea off hiyo tarehe 22 mwezi wa mwaka wa 2018, nikakuja kwake nikakaa huko, nikaenda nyumbani tarehe 28. Sasa imeenda tu hivyo, nilikuwa naenda na kuja kumtembelea. Sasa sitaenda kwa story mingi for now. Ilikuwa Saturday.
This Saturday, hii Saturday imepita.
Yeah, this Saturday. Na kuna rafiki yake mvulana, na huyo rafiki anatembea naye, sijakataa kutembea naye, lakini huyo rafiki ni kama ananionyesha madharau kozi kama mliachana na huyo dem najua mliachana naye. Sasa huyo dem alipita akamuita kwa macho yangu.
Dem gani tena? Ngoja kidogo Phostine. Huyu ni dem gani tena imeingia kwa hii story yako? Kwa sababu umesema kuna rafiki, oh, ni rafiki wa huyu ndugu na rafiki wa kiume.
Ya
Wa kike, sorry.
ni rafiki yake mvulana, si ndio?
Okay, rafiki yake mvulana, ehe.
Na mi mwenye naishi naye alikuwa na girlfriend lakini waliachana.
Sasa huyu rafiki yake wa kiume amefanya nini?
Sasa kulikuwa Saturday hiyo, huyo mdemu alipita,
Demu wa nani?
Huyo msichana alipita.
Msichana wa nani?
Huyo ex girlfriend wa mwenye naishi na yeye.
Oh, ex boyfriend wa Rajab.
Ex-girlfriend.
Ex girlfriend wa Rajab.
Yeah.
Ehe, alipita wapi?
Alipita penye naishi, yani penye naishi tu alikuwa anapita akienda kwa aunti yake. Yaani alikuwa kwa barabara akipita. So huyo rafiki yake kijana akamuita. Na huyo kijana alikuwa hapa.
Okay, iko hivi Phostine. Tunajaribu kuelewa hii kesi yako kwa sababu wewe umetuambia mnasumbuana kwa sababu kuna marafiki zake wanakusumbua kimapenzi. Unamaanisha nini hapo?
Hapana, mimi nimesema
Hivyo ndio SMS yako umeandika. Kwa hivyo shida
huyo ananisumbua
nani anakusumbua?
Ni rafiki yake kijana mwenye naishi naye.
Rafiki wa huyu wa Rajab. Si wataje tu majina, ni rafiki ya Rajab eh?
Ya Roy ananisumbua.
Huyo anaitwa Roy. Kwa hivyo Roy ambaye ni rafiki wa Rajab anakusumbua.
Ya.
Anatakaje? Anakuambia nini?
Mi hata sijui anataka nini kwangu, mi hata simsalimiangi, sina haja na yeye.
Yaani ni kama anataka uhusiano na wewe.
Sasa sielewi, ni kama angetaka sangeniambia, cause hiyo ex girlfriend yake vile alipita. Alafu akamuita mbele ya macho yangu, alafu akaongea hiyo lugha yao yenye sisikii. Baadaye mwenye naishi naye wakaoga, wakatoka. Sasa sijui ni nini yenye inaendelea, na nilisikia alizaa na huyo demu, alizaa na huyo ex girlfriend yake mtoto.
Okay, sasa Phostine, wewe ulikuwa unatakaje sasa? Tukusaidiaje?
Mimi nilikuwa nataka nini mpatanishe na yeye.
Nikupatanisha na Rajab.
Aambie huyo rafiki yake achane na mimi, waendelee tu kutembea naye lakini achane na life yangu.
Okay. Haya, shikilia hapo kidogo tumpigie Rajab tusikie anasemaje, sawa? Haya. Okay, hii kesi ni complicated.
Hata sijaielewa mimi.
Hata mimi sijaielewa.
Mimi sielewi what is happening.
Mara kuna sijui msichana fulani, alafu tena Rajab nao ni boyfriend wake.
Kuna Rajab
Alafu kwa SMS aliandika eti marafiki wa Rajab ndio wanamsumbua. Lakini pia kuna msichana mwingine sijui alipita sijui wapi. Huyu ex, I don't know vile anaingia kwa hii kesi.
Ex.
Lakini wacha tupigie Rajab aongee na yeye na waweze kusuluhisha mambo yao, ama vipi?
Yes. C'est très compliqué.
Nakwambia patanisho ina maneno.
Your complete PIN number.
Yuasemaje?
Rafiki yangu Bisha anasema ati anataka parachute.
Andike atume hapo.
Andike atume.
Kwa hivyo namtafuta huyu Rajab tusikie mambo yake na tuone kama
Ng'ama gocho nano ane wi apiko. We ya ne adaro mama moro we ang na gochni kasalon. Mano ng'ama gocho nano ane wi apiko ne yawa ating'o mzigo depo karodho mama ne piny gi Thomas. Yawa ikafiri ane wi apiko we abiro gochoni samoro. E ne we agochni we agochni. Mano ng'ama gocho nano, mano ng'ama gocho nano ane wi apiko. We ya ne adaro mama moro we ang na gochni kasalon. Mano ng'ama gocho nano ane wi apiko ne yawa ating'o mzigo depo karodho mama ne piny gi Thomas.
The number is not answering.
Huyu ashiki simu.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Ashiki simu na sijui ni kwa nini. Hiyo simu yake inasema tu ati oh, nani ananipigia simu, niko kwa pikipiki, nimebeba mama.
Please enter the number you wish to call and then press.
Wacha nijaribu kumpata tena Bwana Rajab. Na Rajab, ikiwa unatupata tafadhali,
Please enter your complete PIN number.
hebu shika simu yetu ili tuone vile tunasikiza hii kesi yako na huyu mwanadada ambaye anasema kwamba mlikuwa mmepanga kuoana. Tafadhali naomba ikiwa unatupata, tafadhali shika simu ili tuweze kuzungumza.
Ng'ama gocho nano ane wi apiko. We ya ne adaro mama moro we ang na gochni kasalon. Mano ng'ama gocho nano ane wi apiko ne yawa ating'o mzigo depo karodho mama ne piny gi Thomas. Yawa ikafiri ane wi apiko we abiro gochoni samoro. E ne we agochni we agochni. Mano ng'ama gocho nano, mano ng'ama gocho nano ane wi apiko. We
Hello.
Ya.
Rajab, habari gani?
Salama.
Mimi naitwa Gidi.
Nasikia namjua vizuri eh?
Unajua na umejua kwamba wewe ndio tunajaribu kupatanisha asubuhi ya leo.
Shida?
Halo, hebu zima radio hapo kando. Zima radio tafadhali.
Unasema?
Hebu zima radio. Kuna radio ambayo inapiga kelele hapo nyuma.
Sawa, nimezima.
Umezima eh?
Yeah.
Sasa Rajab, unajua Phostine?
Ah?
Unajua Phostine?
Simjui.
Haumjui?
Mimi simjui mwana anaitwa Phostine. Phostine ni nani?
Okay, kuna mwanadada ametutumia SMS hapa anasema anaitwa Phostine.
Kutoka?
Yuko hapa kwa line. Wewe Phostine. Phostine.
Yes.
Ongea na Rajab. Phostine.
Hello.
Ongea na Rajab.
Phostine wewe ni nani?
Hello Rajab.
Wewe ni nani Phostine?
Wewe ni kama unanijua, hata tuko naye kwa nyumba saa hii. Hata unatoka kuongea na watoto wenu mkicheka. Mimi nilikuwa nataka nikuambie.
Sasa Phostine ndio simjui, Phostine simfahamu Phostine.
Ya, unani Phostine ndio jina yangu ingine, ulikuwa unataka unautarajie Grace, but Faustin
Okay, Phostine, tafadhali tupatie jina lako ambalo Rajab anatambua tafadhali. Sema jina ambalo Rajab anatambua.
nilimwambia naitwa Phostine ama ni jina yangu ingine ni Grace. Grace is just a nickname but Faustin ndio yangu.
Okay. Haya, hiyo Grace. Kwa hivyo Rajab unajua Grace?
Grace namjua.
Unamjua eh? Yuko hapa kwa line ametuletea patanisho hapa, anasema eti mmekosana na ni kwa sababu sijui kuna sijui hebu nani sijui nikuite Grace, hebu eleza
Grace.
Yes.
Rajab kesi yako tafadhali.
Mimi nilikuwa na hata sasa hivi tunatoka tulikuwa na mzomzo tu hapa sasa hata tunatoka kukosana na yeye.
Aya, muongeleshe basi tafadhali, muongeleshe kwa sababu mko patanisho na patanisho dakika 10 peke yake tafadhali. Muongeleshe.
Mimi nilikuwa nataka kumwambia Rajab vile aliamua aachane kusikia maneno ya watu. Mi sijamkataza hiyo rafiki yake kutembea na yeye, lakini aachane na maneno ya watu.
Shida yako kubwa ni nini? What is your problem?
Grace uongee jamani, amekuuliza what is your problem?
My problem inakuja hivi, kama yeye aliachana na ile ex girlfriend yake, ile rafiki yake angemuita mbele ya macho yangu, wangeenda hata kukutania kwa baa huko, singejua.
So, Gidi, unanisikia?
But huyo boyfriend
Yes Rajab.
Huyo msichana tulijua naye 2018. Nilimwambia nitamuoa.
Ulimwambia utamuoa, ulimpromise marriage.
Lakini tulikuwa tuna plan kumari this year 2019. Na nilimwambia aache kusikia mambo ya watu kwa sababu alikuwa anafanya kazi sehemu fulani huko juu. Na kuna girl, nilikuwa na friend. Yo friend tuliachana nayo kitambo. Hii 2017, 2017, 2016 huko. Na huyo msichana alipata mtoto. Alipata mtoto na bwana mwingine, hadi najua mahali penye huyo bwana anatoka, huyo kijana anatoka. Na vile amekuja hapo tulijuana na huyo msichana mwenye anataka kudanganya anaitwa Phostine, si jina yake ni Grace Mkoya Mtimba. Hapo pia amedanganya. Sasa hii mwenye anasema ukweli. So vile tulijuana yeye, tukajuana yeye vizuri, tukaendelea hadi tumefika sasa hivi. Nilimwambia kwa sababu alikuwa anakuja nitembelea, anaenda, anakuja nitembelea. Sasa nilimwambia Grace, siku hizi wacha tukae. Sasa kitu inaleta shida hapa ni maneno ya alisikia maneno mahali penye alikuwa anafanya kazi ndio iko karibu na mahali penye huyo ex girlfriend wako. Sasa hao jamaa au mama wako karibu hapo alimwambia sijui huyu mtoto ni yangu, sijui nini nini, sijui mtoto ni yangu, ati nitamchukua. Nilimwambia msichana unisikize na unisikize vizuri. Huyu mtoto si yangu, naweza kumpeleka hadi mahali penye huyo baba mtoto ako. Hata huyo msichana mwenye anakuambia hivyo, huyu mtoto si yangu.
Okay.
Nilimwambia mtu kaa hivyo.
Kwa hivyo Rajab, nikijaribu kuelewa, wewe hauna shida na Grace eh?
Sina shida na yeye.
Sina shida na yeye. Shida ni kwamba anasikiza maneno ya watu, na huyo msichana ambaye anazungumzia si mpenzi wako na hata yule mtoto si wako eh?
Kitambo tuliwachana, hata sijazaa na yeye.
Lakini na wacha nikuulize, sasa hivi bado unampenda Grace?
Nampenda lakini tabia yake inanishinya.
Tabia ndio inakusinya sasa hivi eh? Wacha niongee na Grace kidogo. Grace, eh?
Hello.
Unajua hapa Radio Jambo huwa tunafuatilia kesi kwa kina sana. Ukileta kesi hapa tunasikiza kwa kina.
Yes. Yeah.
Kwanza kabisa umetudanganya jina lako na si vyema, eh?
Hiyo ndio unajua walikuwa wanajua tu Grace.
Wacha niendelee. Ungeita tu Grace angekuwa na shida, ile jina ambalo linaeleweka. Alafu la pili, unanipata Grace, eh?
Yes.
La pili, wewe unazungumzia kwamba eti marafiki wa Rajab ndio wanakusumbua kimapenzi.
Alikobi. Kuna kingine ndani ya picha kitambo.
We bwana Rajab, tafadhali nyamaza hapo kidogo, tunaongea huko hewani eh?
Pole pole, nilikuwa naongea na jirani mwingine hapa.
Usiongee tafadhali. Utaribu patanisho. Sikiza kwa makini kwa sababu naongea na mpenzi wako eh? Kwa hivyo Grace, eh?
Yes.
Mpenzi wa huyu Rajab ambao unasema kwamba bado unahisi kwamba bado wa kuhusiana na yeye. Unanipata?
Yeah, nakupata.
Na hapo ndio umetukanganya completely. Tunashangaa, what do you want? Nini inaendelea hapa? Ni marafiki wa Rajab ambao wanakukatia ama ni yule mpenzi ambao unahisi kwamba bado ana uhusiano na Rajab? So we don't know your problem, nani?
Grace
Grace. Hapo ndio umetukanganya. Kwa hivyo wacha niulize Rajab.
Yeah.
Kuna vile pia Grace ametuambia kuna rafiki yako anaitwa Roy ambaye amekuwa akimsumbua eti anataka, ni kama anataka uhusiano na yeye na mambo kama hayo. Hiyo ushasikia?
Sijui kama kuna muda kwa saa yenu iko ndogo sasa, sijui nitamsaidia aje. Huyo kijana mwingine anaongea juu yake. Kitambo alikuwa na hata kama tumekozana
Okay, nakuuliza Rajab.
na kuwasema
Kuna rafiki yako anaitwa Roy.
namjua.
Huyo Roy Grace ametuambia eti anamsumbua, anataka labda ni kama uhusiano na yeye. Hiyo umewahi kusikia?
Sijawahi sikia kitu kama hiyo.
Hujasikia kitu kama hiyo eh? Kwa hivyo ni mara ya kwanza unaisikiza hapa Radio Jambo kwa sababu hayo ni mambo ambayo nani Grace ametuambia.
Yeye ndiye amejua mahali ametoka nayo.
Grace, ungependa kusema nini kuhusu hiyo mambo ambayo umetuambia
Hello, yes.
ya Roy.
ya Roy?
Mimi
Mwambie Rajab.
nilikuwa nataka kuambia Rajab niliwapata kama wanatembea na Roy, but Roy achane na maisha yangu. Kama angejua anataka kuongea na huyo ex girlfriend wa Rajab, wangemuita mbele yangu. Angeenda huko kwa baa wapi wapi ya.
Okay. Wacha turudi nyuma nani Grace. Grace, umetuambia Roy anakusumbua kimapenzi. Eh? Si hivyo ndio umetuambia?
Mama wa. Oh.
Hey.
Rajab.
Yeah.
Mbona umecheka? Mbona unacheka hapo?
Sijui shida iko wapi. Yaani kitu chenye ameleta hiyo kitu kwa sasa watu wa Kenya wananisikia sijui ni nini. Yaani sielewi.
Anyway, hata mimi nimechanganikiwa kidogo, lakini kile ambacho inajichipuka hapa ni kwamba huyu mwanadada ni kama shida yake ni huyo msichana ambaye anahisi kwamba labda una uhusiano na yeye. Haya mambo mengine najua anajaribu kuchanganya changanya ili aweze kuleta maneno mengine, lakini nafikiri kwamba ni muhimu wewe Bwana Rajab, kama bado unampenda, muweze kukaa chini na muongee na mmalize hayo mambo mengine ambayo yamebaki, sawa?
Gidi, unanisikia? Rafiki yangu tumeshaongea, nimeshaongea na msichana, nimeshamwambia kila kitu yenye mtu anaweza kuambia mtu msichana ama girlfriend ama mwenye nimeshamwambia.
Okay, kwa hivyo kama mshaongea na bado ana behave, kwa hivyo msimamo wako wa mwisho ni gani basi? Msimamo wako wa mwisho ni gani?
Sasa unajua hata sasa hivi tunaongea, nilimwambia aende nyumbani.
Nataka kumaliza patanisho, time inaenda. Kwa hivyo niambie msimamo wako wa mwisho ni gani?
Ha?
Msimamo wako wa mwisho ni gani?
Msimamo yangu ya mwisho. Kama naona hivi kama mimi aende nyumbani ama aende tafute mtu. Hiyo ndio msimamo yangu.
Kama naona hawezi kaa na wewe aende nyumbani eh? Okay, haya, Grace.
Yes.
Maneno yako ya mwisho ni gani ama msimamo wako wa mwisho ni gani?
Mi Gidi, msimamo yangu nataka niwaambie kama Radio Jambo.
Hata alikuwa ameshaanza kunivuruka saa 11 hapo vile waredio wao wa Radio Jambo amenipigia simu akaniambia niende nyumbani. Siendi nyumbani na siendi nyumbani. Kwa vile nilikuwa niko brother yangu yeye mwenyewe alinitumia fare nikakuja. Siendi nyumbani. Hiyo time ningelikuwa hapa, vile nilikuwa kwa brother yangu, ningekuwa nafanya something. Siendi nyumbani, niko hapa na hapa.
Uko hapa na hapa na yeye, uwendi na uwendi.
Siendi nyumbani, hata alete yule, hata walete watano, hata akuwa na mabibi watano. Mimi siendi mahali. Ama nilete yule
Hata alete bibi mwingine, alete nani nani, auendi.
Ya, siendi, hata kama anaona niko na watu, aniletee yule tu mwenye anaona huyo ananitosha niende na yeye, lakini siendi mahali hata kuwa nao 10. Nowhere I'm going.
You are going nowhere.
Nowhere I'm going.
Wololo.
Kama yao.
Haya, Bwana Rajab, baki na mzigo yako. Kwa heri. Hey.